Basi kama uendi sivyo. Acha ufala wewe. Chizi nini? Piga pigia nani oni? Chana mimi wewe fala. Fanya maisha yako. Sio bodaboda hii. Kusema eti unaendesha endesha tu au gari. Basi na mimi ndio nilikuwa sihitaji foleni. Foleni babake, yaani mwanangu hapa. Huwezi hata kupenya katikati yani. Huwezi yani katikati huwezi kabisa yani. Dakika tisa ngapi? Leo kazi ninayo mbona. Alafu nimemuuliza hiyo. Wewe acha kelele.
Baki wa moto unaotoka huko. Nenda wapi hili lori? Ah, nazingua hili lori. Ah. Ya mwanangu, hapa bajaji sio kaingia hata kwa bahati mbaya, kama ghafla hapa sijui. Mwanangu, kabisa. Kaisha kaisha, mwanangu, gari zingine hatuziwezi bwana. Barabara hii barabara hamna, tutapambana nao tu, hata wala uache acha kila mtu ajue huko bana, wewe mpaka nyumbani hivi hivi kijijini. Na wewe unaendesha gari kabisa, yani wala sio naniliu, unaendesha gari kabisa, gari mwanangu, yani magari haya daladala, bajaji, bodaboda.
Uhuru haupo. Wewe mpole. Niko na TBS saizi mwanangu, na hii barabara ilivyo nyeupe saizi niko na Buguruni huko. Ujinga wewe. Simama simama ghafla, ujinga ujinga wa barabarani huko. Haya mambo yanasababisha niwashe full ili tuonane vizuri. Yes, unaona hapo sasa.
Nilichojifunza bwana barabarani bwana. Lakini bodaboda tunaendeshaga rafu sana pikipiki mwanangu. Yes, tupate ajali za kijingajinga nyingi. Yaani kwa uendeshaji huo, 192. Wewe nenda tu huko mwanangu. Ndio tunatoka sasa upande huo. Ukiweka hapa hivi mvua itakuwa.
Mzoefu bwana. Bana, foleni ni kubwa, lakini ndio tunajifundisha discipline kwa sababu tutaenda nchi za watu, tusafiri. Malengo ni kusafiri kwenda nchi za watu kabisa huko Kenya, Uganda, Ethiopia. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa rafu rafu, tutakuwa tujifundishe sheria za barabarani. Kwa hiyo bwana, kukaa kwenye foleni pia ni moja ya discipline. Na nchi za watu kama kwako tu hapa sheria zinakushinda kuzifuata, kwenda nchi za watu itakuwa ngumu. Kwa hiyo ndo tunajifundisha bwana, taratibu taratibu tutazoea tu. Katika wengi na sisi Mungu katuchagua, kwa hiyo hatutakiwi kuwa kama wao. Nataka kugonga hapo tena, nenda basi, peleka basi. Kama sisi hatuwezi kufuata sheria, umeshindwa kufuata sheria za nchi yako, unaenda Kenya, Uganda huko utaweza kufuata sheria zao? Itakuwa shughuli hiyo. Twende basi. Anzishe fairness. Mjinga anaenda kule akaja upande huu, shughuli ndio inapoanza kuwa ngumu hapo. Mtu anakunja anaenda kule, lakini yuko upande huu. Hapo bana ndo panapoanza kuwa pagumu. Anaenda kule. Kwa hiyo bwana, inabidi tujifundishe sheria hizi za barabarani. Sehemu inapohitajika ukae foleni, ukae foleni. Inapohitajika mtu kumpa fairness apite, mwache apite. Mambo ya kushindana shindana na mpikipiki mkubwa huu, unaweza ukaja ukavunja miguu hata safari yenyewe hujaenda. Kwa hiyo bwana, ndugu zangu mnaonifuatilia leo bwana, nimekuwa tofauti. Sehemu ya kutumia nusu saa natumia saa nzima kutembea, maana humu wote kwa barabara ilivyo nyeupe, ningekuwa na TVS yangu saizi mwanangu naongelea darajani huko, ila sasa tumeshindwa sababu niko na pikipiki ambayo inahitaji discipline. Kuendesha ovyo ovyo unaweza watu wa dawa wanakwambia utaacha ndala. Unaona lori hiyo inavyoendeshwa ovyo, dereva hamna. Kwa hiyo bwana, da, ila yote heri. Balance Spidi ya 50 hii ndio shughuli, na inabidi nijifundishe sana. Sasa nikiwa naenda huko mikoani, ndio sehemu atakaotembea 50 50, kwa sehemu ya 50 wewe unavuta mpaka 60 70. Askari wetu wenyewe hawa wanapenda penda hela, unajistukizia unaandikiwa tu faini tu faini, tulikuwa kazi yako kulipa faini. Pita basi, utapita nini? Nikiamua kuendesha hapo napinda. Hiyo bwana, viewers wangu bwana, leo niko kwenye dream yangu leo ya kusafiri. Kwa hiyo bwana, nimeamua kutoka nayo pikipiki, lakini pia sio kutoka nayo, nimetoka nayo ila sio kwa kupenda, maana ni shinikizo kidogo. Bwana, kiwanda cha Serengeti hiki harufu ya bia. Nenda huko, ukiona unacheleweshwa huko, nenda huko unapoona unawaishwa. Nisiwadisturb wa nyuma huko, waone bwana mna shida, bora kuwawachia hasa mtu kama anakufuata huko, unajua kabisa anayekufuata.
Haya. Pumbavu wewe. Muangalie vile. Wewe si nenda tu huko, una shida gani na mimi? Huko siendi service road sasa hivi. Sasa hizi siendi huko. Mimi nafuata haya malori yangu haya. Sawa. Kama kupita ni mdogo sana. Labda ile lori liongeze mwendo ile la Bakhresa ile. Wapi? Mimi na shida gani?